Bongo Trendy TV.
Unamaanisha kwamba watu ambao unafanya nao kazi unawabrand huna imani nao safari hii au ni nini?
No, unajua kila mtu anapanga na kila mtu ana maamuzi yake. Mimi nimepanga tu 2022 huwe ni mwaka wa tofauti sana, kwa sababu mwaka huu umeanza na baraka kwangu. Januari nakutana na mama kwa mara ya kwanza, lakini la pili naonishawishi ni nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kufanya mambo kwa jamii, kwa sababu tunaona vijana wachache wanapoteza uhai wao, wanafariki. Kwa hiyo unaacha kitu gani kwenye jamii? Utaacha movie, utaacha mziki, au utawashika mkono watu? Mimi nachotaka kufanya ni kuwashika mkono watu. Napomshika mkono mtu, simshiki mtu mkono kumpa pesa, namshika mtu mkono kuhakikisha nimemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. It doesn't matter. Mimi kwenye DM yangu nakutana na watu naomba kazi, nafanya nini? Mimi siwezi kutoa kazi, lakini I can connect you sehemu ambayo unaweza ukafanya kitu ukapata riziki. Umeshapata? Nikiangalia vijana wengi ambao mmoja kunaomba kazi na maisha magumu. Of course mimi sina kampuni ya kuomba kwa ajili. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nakwenda kufanya narudi kwa jamii, kupeana michongo, kupeana connection, ufanye nini uweze kutoka, njia gani upite. Ndio maana nikasema mwaka wa kurudi kwenye jamii na pia kuzitembelea familia ambazo tayari zimepitia changamoto kama hivi. Kwa nini vijana wanafikia hatua za kuua wake zao, kuua wazazi wao, wanawake wanakuwa ndo wanapitia changamoto hizo nyingi? Kitu gani kimetokea? Je, watu wame lose hope, watu hawana hofu ya Mungu, au watu wanatamaa za maisha? Majibu haya nitayapata ninapoenda, ninapomfuata mtu mmoja mmoja.
Okay.
Mfano namfuata kama mama Kanumba, naongea naye. Huyu ni mzazi amekuwa anasema amekula chumvi nyingi, anaweza akajua watu wanapitia changamoto gani. That's what I'm doing.
Okay. Nisipokuuliza hili swali nitakuwa nakosea. Watu wanauliza unajutia kugombea uspika?
Katika kitu ambacho I'm so proud ni hicho, sijutii. Yani I'm so proud of it. Yani katika kitu ngoja niweke mkono vizuri, katika kitu ambacho I'm so proud, yani naweza nikasema malengo yangu yametimia. Unajua kila mtu ana malengo. Mimi nina malengo. Mimi siku zote najipongeza kwa sababu mimi nakuwaga ni mwanzilishi wa vitu vingi. Kwa nini nasema mimi ni mwanzilishi wa vitu vingi? Vijana wengi wanakaaga chini, wanatupa lawama sehemu fulani. Oh, maji hakuna, umeme unakatika, viongozi ni wale wale, kuna familia tu ndio kila siku zinakuwa viongozi, wengine sisi tunateseka. Je, unajiuliza hapo ulipo wewe kuchukua hatua yoyote? Uliwahi kuthubutu? Kwa mimi nilichokifanya nimeenda kuwaonyesha vijana kuwa position, nafasi zilizopo zipo kwa sababu ya Watanzania. Hakuna nafasi iliyopo kusema hii nafasi ya familia fulani, hii nafasi ya kabila fulani, hii nafasi ya watu fulani. Nafasi zilizopo, angalia katiba inakuruhusu kwenda kuigombea. Na je, viatu hivi vinakutosha? Kama viatu vinakutosha nenda. Na ukiona mtu ananyoshea kidole, mimi ni mpumbavu, hana akili. Mfano mtu kama Baba Levo, mtu mfano kama Mrisho Mpoto, mimi ni watu thamani, ni wapumbavu. Kwa sababu hauwezi kwenda kutumia media naye na Steve Nyerere wote wapumbavu.
Na Steve Nyerere.
Huwezi kutumia redio, yani wao mfano Baba Levo na Steve Nyerere wao walitumia redio almost masaa mawili wanaanza kusema Mwijaku hashindi. Yani kuanzia program manager, presenters, they are stupid. Huwezi kwenda kujadili jambo kama hilo ukaambia mtu fulani ushindi uchukui. No.
Hawana imani nayo.
No, sio kwa imani, you supposed to be proud. Mimi ni kijana, nimeonyesha uthubutu kutokana na elimu yangu, kwa sababu mimi wote ni mwazidi elimu. Elimu yangu niliyoonyesha na ufahamu wangu ulioufanya imeleta tija pale. Wao walibidi wasupport, wakae waongee, waseme kama Mwijaku ametokeza, vijana wengine mnangoja nini? Lakini wao wanakaa wanasema Mwijaku hawezi kushinda. Nimewatoa thamani kwa sababu wao ndio hawana akili, sio wazalendo, ni wazalendo wa mdomo. Wale nimeonyesha jinsi gani hawapendi maendeleo. Mtu kama huyu Matiago aliposikia tu mimi nimeshiriki katika jambo, kuta anipigia simu usiku, mtu anakupongeza na kuandikia message na kupost kwenye ukurasa wake, I'm so proud of you Mwijaku, umethubutu kwa vijana, vijana hatuwaoni wakijitokeza. Lakini mimi of course nilifuatia, nilimwangalia wakati Mrisho Mpoto anafanya interview, nilikuwa so disappointed kwa namna Mrisho tunavyowasiliana, vitu tunavyomsaidia, namwandikia proposal, namwandikia concept note za vitu vyake. Sikutegemea kama anaweza kwenda kutumia dakika 45 kwenye chombo cha habari redio, tena ni mainstream, kusema Mwijaku hawezi kushinda. Nimekuwa disappointed sana kwa mtu kama, of course anaweza kuongea mtu kama Baba Levo, of course kwa sababu hana exposure ya maisha, ni mwewe.
Ulichukuliaje ile kauli ya Baba Levo kusema kwamba hatuwezi kuwa na spika ambaye ameshona shona kichwa chake?
Of course mimi nimwambie tu kitu kimoja, unajua hakuna mtu alomba mimi nipate ajali, ni Mungu alipanga, na mimi hapa nitakufa kwa sababu ya Mungu. Nimwambie tu ye ni mimi kwangu ni mkosaji, yani ni mtu ambaye hana impact kwenye maisha, Hana impact kwa taifa. Usikufiche, Tanzania hawezi kuwa proud na mtu kama Baba Levo kwa sababu hana mchango wote katika taifa hili. Ni mtu ambaye ni hopeless, hana mawazo chanya ya taifa hili. Mshapata, hajawahi kuwa na argument au mjadala ukaleta tija kwenye jamii. Yeye alichofanya, ametoka jela, ametafuta nafasi, opportunity ya maisha. Kwa tayari mtu ana experience, ana historical background ni mbaya, ana chuki ya taifa hili kwa yale aliyopitia, ana kitu, yani anatamani nchi iendelee kuwa mbaya nini. Kwa
Lakini kuna baadhi ya vitu huwa ana support. Tumeona pia amesupport nyimbo ya Harmonize.
hawezi, nisikize, hawezi, huwezi tunazungumzia masuala ya kijamii, tunaongea masuala ya uzalendo, tunazungumzia masuala ya utaifa. Ukiniambia na support sijui nyumba nini, ana support sijui nyumba ya Harmonize, lazima support kwa sababu kule amepunguzwa sasa hivi. Haruhusiwi kufanya collab na mtu wote wa Wasafi sasa hivi. Hiyo ndio kuibia siri. Haruhusiwi, ndio maana hata nyimbo yake haruhusiwi mtu wote wa Wasafi kuiposti ile nyimbo, labda watu wa pembeni, kwa sababu amepunguzwa, wameona hana akili.
Amepunguzwa, bado anafanya kazi Wasafi.
Kufanya kazi tofauti na Wasafi, ile ni Wasafi Media, wamepunguzwa kwenye Wasafi lebo, amepunguzwa, hatakiwi kuonekana anafanya collab.
Hayupo kwenye lebo ya Wasafi lakini.
Nisikilize, alikuwa anapata support, nyimbo zake akitoa wanamsupport, wanampush, wanafanya nini, lakini wameona hana tija kwenye jamii.
Kwa hiyo anajipendekeza kwa Harmonize sasa hivi.
Ndio maana atafuta ugali sehemu nyingine. Mshapata eh? Na hiki ndio anachokifanya. Na nikwambia hata kwenye media, mimi nikwambie, mimi ningeamua kumtoa, nimeamua kumstiri. Mimi niliitwa pale ofisini kwao nikafanya kwenye kile kipindi.
Wacha.
Mshapata eh? Na mkinuzi nitautoa ni mkataba naonyesha boss sijakusaini.
Usiniambie bwana. Hem, tuonyeshe.
Mshapata. Kwa hiyo alikuwa anaondoka yule. Kwa hiyo mimi nikamstiri kwa sababu ni mtu wa Kigoma, atakufa njaa. Nikasema hapana. Mimi mwacheni afanye kazi. Kwa hiyo niwaambie tu, katika maisha huwezi kujivunia mtu kama Baba Levo. Huwezi kujivunia watu waliokuwa upande wa Baba Levo. Because he is stupid. Hajui anachokifanya. Hana mpango kazi, hana mipaka, hana uzalendo. Mimi huwezi kunifananisha na ule. Mimi ni mzalendo na focus, naangalia mambo. Wewe msikize hata anapokaa mtoto wake nyimbo iende. Na nyimbo kwa hamna akili imechezeshwa sherehe imechezeshwa. Tusubiri goma la Harmonize atakuletea. Lakini pia umenikumbusha jambo zuri, umenikumbusha jambo zuri. Mimi naomba Tanzania, huu ni muda sahihi sasa hivi, kila alikuwa kwenye media, alikuwa alokaa popote, amwombee Harmonize. Kila mtu awe proud na Harmonize. Mwanzo wakati Harmonize anasema lazima wale watu wanakaa pale wanaugulia kwenye mioyo yao, usifikiri ni uongo.
Unamaanisha nini?
Watu kwenye ile lebo wanaumia sana, wananyanyasika, wanateseka, wananyanyasika, wanateseka pale. Wengine wamekaa wanaungulia, wanaungua ndani kwa ndani, leo wanashindwa kufanya fanyaje, mikataba imewabana, hela hawana, riziki hawana. Huu ni wakati sahihi wa kumpongeza Harmonize, amefungua njia, amefungua mipaka. Bila Rayvanny mtu ameshajiambia mpigie Harmonize, ndio ni binadamu, anaweza kusamehe. Kama Diamond anampigia simu Harmonize, kama Diamond ambaye tunamfahamu sisi anampigia simu Harmonize, wewe nani usimpigie simu?
Anafungua mipaka vipi Country Boy ametoka Konde Gang?
Ah, Country Boy sio ametoka, Country Boy amekuwa. Ataka kwenda kufanya kazi zake zaidi. Usiniambie Country Boy amekuwa, ametoka. Country Boy kakua, mkataba wake umeisha, mkataba ulikuwa miaka fulani umeisha, na aliomba Country Boy ngoja.
Kakua kivipi? Mkataba wa mwaka mmoja.
Aliomba, of course Harmonize hakufungi, yani akupe mikataba miaka 10 ile hela yako, una familia, una ndugu. Siwezi hata wewe mimi leo unaajiriwa sehemu, usikubali kupewa mikataba miaka 10. Hakuna mkataba hivyo, huko atakunyonya. Mtu anayethamini utu na ubinadamu atakupa mkataba. Ndio maana kuna mtu akamwambia chukua mkataba mwaka mmoja mmoja. Ni mkataba ule. Amegrow, ameingia kwenye lebo, amefanikiwa, anakwenda. Wengine waje. Na hiyo ndio sifa halisi ya mtu mwenye mkataba anayekuthamini utu. Akipewa mkataba miaka 10 yule angepotea, kwa sababu imagine angepata wapi riziki. Harmonize alichokifanya ni ubinadamu. Hana tamaa, hana tamaa. Leo Country Boy ametoka, anatumia zile nyimbo alizofanya pale lebo, anazitumia muda anaotaka, ana perform na platform za kwenye digital era zote anachukua yeye mwenyewe.
Gari vipi?
Gari kachukua nayo, hajaomba kurudishwa.
Ah.
Gari mtafute Country Boy unaambie kama gari kakataza, labda mwenyewe auze.
Una uhakika gari?
Of course anaweza akauza mwenyewe. Sasa utamlazimisha?
Mbona nasikia gari kairudisha?
Hakuna, hana utamaduni huo. Hakuna utamaduni huo. Hakuna utamaduni huo. Gari kurudisha, labda kuuza.
Za ndani nasikia karudisha.
Mimi ninayekwambia, mimi niko na watu kutwa kucha, labda yeye aamue kuuza. Na of course mimi miongoni mwa mimi nitaka gari ya Ibra anuuzie. Nitaka gari ya Ibra mimi kuinunua kwa matumizi yangu.
Gari ya nje.
Ah, gari sijawahi kujifikiria kununua, lakini gari anayo.
Bwana bwana.
Nakwambia mimi nakuhakikishia, kwa sababu mimi nakwambia hivyo, mimi naishi nao watu. Hana roho hiyo Harmonize. Hana roho hiyo. Hana roho hiyo hata siku moja useme itachukua gari. No, na angejaribu kuchukua hivyo mimi ningemfuata vibaya. Yaani ningeenda kumpokea vibaya. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa.
Bongo Trendy TV.